Wewe ni mzuri tu wakati uko ground, but ukishatoka, ukishaumia, watatafuta replacement, wewe utakaa hapo. Yeah, timu itaendelea. Most players wanaumia sana sana sana. I can't mention names here, but wanaumia, wamepata injuries, wamejishughulikia, but ukishajishughulikia, those clubs want them back to those teams to perform again for them.
Mlinda lango wa timu ya Sony Sugar John Wao alikuwa anaelekea kuacha kusakata soka baada ya kuguza jeraha la goti. Hata baada ya kufanyia upasuaji bado hakupata nafuu. Na baada ya KUTV kuangazia masaibu ya wachezaji wenye majeraha kwenye sehemu ya kwanza ya makala ya Ganga Ganga Michezoni, mtaalamu wa tiba ya ngozi maarufu fascia manipulation, Daktari Hamisi Ali Kote akatangaza nia yake kuwahudumia wachezaji waliotelekezwa baada ya kuugua jeraha.
I was in India about 2 weeks, 3 weeks ago, and I came across a clip you had done. And when I came across that clip and you were discussing these footballers who have had injuries, I really felt, wow, there's a journalist out there who has a keen interest in players' well-being, and maybe I should reach out. And I did. When I reached out, I was surprised how quick you responded.
Daktari Hamisi ni mkurugenzi wa kliniki ya tiba maungo ya Premier Rehab and Wellness Center iliyoko katika eneo la Parklands jijini Nairobi. Kliniki hii imetamba katika matibabu ya ngozi maarufu fascia manipulation ambayo inatumika kuganga misuli.
After coming back home, that a lot of young people have no jobs and they have careers with different sporting teams, and these careers are getting shut because of injuries. And when these guys have no other hustle and their career has ended, then they have no way of providing for their family. Okay? So I started wondering, how can I be of help? But then again, as you know, most teams, most sporting people have their own doctors, have their own therapists. So it's a bit difficult to penetrate that market. This year is a year that we have to make sure we treat as many sporting people as possible. And my passion has been to, for those, especially the injured ones who have been kicked out of clubs, are the guys who I would want really to work with. Either you're a runner and now your career is getting to a slim because of an injury, you're a footballer, your career is getting out because of injury, you're a rugby player, you're a basketball player, you're hand, whatever sport you play.
Mlinda lango John Wao amekuwa kwenye mkeka kwa zaidi ya miezi 8 akiuguza jeraha la goti baada ya kufanyia upasuaji mwezi Januari mwaka huu. Wao hakupata nafuu na kila alipofanya mazoezi goti lilitatizwa.
His first injury was the ankle. Okay? And after he injured his ankle, he has hurt his leg twice, and he has had surgery twice on that leg. But even now, even after the surgery and after rehabilitation, the leg is still weak. Why? Because there is still a pull from the older injury. Why? Maybe the older injury was actually never rehabilitated properly, and that is contributing to an imbalance that is causing pain. So you have to be able to understand the injury mechanism, number one, and also be able to understand the compensation pattern so that you know where do you start and where do you end.
Mfumo wa kutibu ngozi ili kuponya misuli maarufu fascial manipulation ulizinduliwa na Daktari Luigi Stecco kutoka Italia Kaskazini. Mfumo huu huchangia pakubwa kuhakikisha kwamba viungo vyote vya mwili vinafanya kazi ifaavyo. Ili John Wao kurejea kwenye uwanja kusakata soka, anahitaji kushiriki vipindi 6 katika hospitali ya kipekee ambayo inasaidia katika matibabu ya misuli ya Premier Rehab and Wellness Center katika eneo la Parklands jijini Nairobi.
We need to be able to contribute to the sporting fraternity, because we have a tool that is different. We have a tool that is very, very effective, a tool that is used international, and a treatment method that less side effect, but a lot of results.
Fascia ni sehemu ya ngozi ambayo huchangia majeraha pindi tu inapougua. Nafasi za wachezaji wenye umri mkubwa kupata majeraha huwa zaidi, hasa kwenye viungo. Hii ni kwa sababu ya fascia kutumika sana.
Depending on your body type and how your body is, those people who, let's say, have flat foot, Chances of you getting hurt are easy because biomechanically you have a disadvantage. So people who don't get injured easily, most of the time you find they are blessed in a way for their body to be aligned. But people who get a lot of injuries, their body, it's not that the body is not strong, it's strong, but they have some faults that unless they are addressed before they start having these high impact sports, they will get injuries.
Kula vyakula vinavyochangia nafuu ya mwili, miundo misingi ya kushughulikia jeraha ni baadhi ya mambo muhimu yanayofaa kuzingatiwa ili kuhakikisha fascia inasalia kuwa nafuu.
When you take pain relieving agents, be it injection, be it drugs, it's like if you get your car and you drive your car and your car shows check engine. And what you do is you get a pliers and cut the check engine wire so that you don't see it. But the problem is still happening. So sometimes, the athletes have no choice because they have the pressure from their clubs, but most of the time, is the athlete who suffers.
I feel blessed to at least kutana naye leo. I didn't know I can meet a person that can give me hope again in my career. Because for real, I'd lost hope. You undergo surgery, rehab, but things are not working well. But he has given me hope, and with the treatment that he has given me and he will still be giving me, I'm going to get back into playing. And thanks to you.
You're most welcome.
Thank you.
Most welcome.
Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Naam, ni wimbo ambao tuliucheza sana tukiwa watoto, ama ni wimbo unaotumika sana kwenye michezo ya kitoto. Lakini je, unafahamu ni nini kinachounganisha misuli na sehemu zako za mwili? Na zaidi, unafahamu ni kwa nini kiungo cha fascia ni kiungo muhimu sana mwilini mwako? Peter Mwaura, Ganga Ganga Michezoni, KUTV.